Wakala wa vipimo anashughulika na kuangalia ujazo, uzito, urefu, yani quantities. Kwa maana yake mtu yoyote anayefanya biashara anayetumia kipimo chochote cha kupima katika maeneo hayo, yeye ni lazima kipimo kile kiwe kimekaguliwa na wakala wa vipimo. Sasa wao kazi yao kutoa elimu kuwaambia bwana, mashine yako au mizani yako lazima iwe imehakikiwa na wakala wa vipimo. Kwa hiyo hawa kazi yao baada ya kutoa elimu wanakwenda kukagua. Kwa hiyo wanawajibika kupita kwenye maduka, kwenye sheli, kwenye sehemu yoyote ile ambayo wanatumia vipimo hivyo kwenda kuhakiki ubora wa vipimo vile kama vimekaguliwa, ili kulinda haki ya mlaji lakini pia ya mfanya biashara. Wito wangu ni nini? Mfanya biashara yoyote, mlaji yoyote, yoyote yule anayehusika katika eneo hili atumie na azingatie sheria iliyopo, asikubali kuona mashine ambayo haijahakikiwa. Na uzuri hawa wa wakala wa vipimo wakihakiki wanaweka alama pale kuwa imehakikiwa, hii iko safi au haiko safi. Na uzuri sheria yao inawapelekea hata kutoza faini kwa mtu yoyote ambaye amepewa elimu akafanya makosa haya na akagundulika, manake sheria, kanuni na taratibu zitafuata. Kwa wito wangu tuzingatie sheria ya wakala wa vipimo.
Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa, wao ni taasisi simamizi au tunasema taasisi ambazo zinafanya uchunguzi kwenye masuala mbalimbali, iwe sekta binafsi au sekta ya umma. Kwa hiyo wakati tunatoa elimu kuhusiana na swala la majukumu ya wakala wa vipimo na utekelezaji wake, wanaweza kubaini kwamba kuna mapungufu gani ambayo yapo na hivyo kuishauri wakala wa vipimo namna bora ya kutekeleza sheria hiyo ili kusiwepo na mapungufu yoyote.
Tutashirikiana vizuri na wenzetu wa wakala wa vipimo. Kwa sasa kama sasa hivi tunavyojua tunakwenda kwenye msimu wa kilimo, wakati wa mazao, kwenye msimu wakati wa mazao tuangalie uhakiki wa vipimo. Na kama katika miaka kama mitatu minne nyuma tulishawahi kufanya nao study kubwa tu ya kuangalia swala zima la uzingativu wa vipimo katika nyanja mbalimbali, kwenye mita za maji, kwenye swala la vipimo kwenye mizani, swala la vipimo kwenye ununuzi wa vifaa, ambalo nao liliweza kuleta tija, na wakati ule mapendekezo yale waliyachukua na wakaweza kuyafanyia kazi.